Wakati unatoa suruali kama umdemu, unajisijui unajifanya nini kisha unalamba. Do you think hii video ni wewe peke yako na watch na hao wanaume ambao wanakushangilia hapo na hao mademu?
Coach Patricko.
Who happens to be the richest TikToker, by the way.
Coach From Dubai.
What's up, my people? Is your boy Coach Patricko once again. And guys, today I will talk in my home language, Swahili, kwa sababu I want to address these people, these ladies who are coming from home and these guys. See, I don't know usually what happens to most of you ladies. Like, majority, I'm speaking of majority kadamas, wenye especially wako Saudi. Most of you sijui the moment mtu amepanda ndege anaachanga, anarudingi to factory reset mode, anaacha akili, ubongo na everything at the airport. Ama I have never understood what really happens, because several times some of the shitty things which are happening online for the name of getting followers and TikTok fame, like unashindwa kuunderstand what really goes kwa mind yao mtu wakati anafanya vitu kama hizi. Wewe wakati unatoa suruali kama umdemu, unajisijui unajifanya nini kisha unalamba. Do you think hii video ni wewe peke yako na watch na hao wanaume ambao wanakushangilia hapo na hao mademu? My Q, kuna watoto wetu wako na ma phones nowadays. A lot of people who are outside wanatumianga watoto wao masimu. So a lot of kids back at home nowadays, they can access internet, wako kwa ma TikTok na wako kwa ma YouTube na everywhere. So the moment wewe kama msichana una upload video kama hiyo, as in kwanza wenye kuentertain vitu kama hizi ndio wa kwanza. Like wewe unatumianga akili ukifikirianga kuwa video kama hii haiwezi fikia mzazi wako, haiwezi fikia. Utapata, and by the way, most of the time utapata these people wenye wanafanyanga this kind of nonsense, majority of them, 90% wako na watoto home. 90%. The other day you just saw the other one ya Wakisii. Wakisii mwingine anatoa mpaka suruali anakunya juu ya kitanda ya Waiguru, juu ya kitanda ya bosi wake kwa nyumba. Like this kind of energy, why don't you put it somewhere pale ambayo itakusaidia at least to earn your live, to increase your income, kama ufanye biashara online, usome kitu, kwa sababu this kind of energy yenye mko nayo na hii type of confidence, naambia nyinyi saizi mngekuwa mna hiyo confidence kutafuta pesa, mngekuwa mamilionea. Mngekuwa saizi usugui hamamu, kwa sababu ndio ukuje mbele ya wanaume hii umati yote ujipige finga na ulambe, wewe ni shetani. Let me tell you the truth. Wewe na shetani hamko different. Utatuambia ni maisha yako upangwingwi, but sisi lazima tupange watu wetu vitu wana watch. Wewe ukifanya hiyo nonsense yako, hii TikTok si ya mama yako, hii TikTok si ya baba yako. Hizi vitu the moment mnafanya, enda utumie morio wako huko mwenye ukunanio, ndio mtumie hizi vitu aonange. Sisi usituwekee kwa TikTok watoto wetu wakuje kuona, wazazi wetu. Yani saa ingine paro anatumiwanga video ati huu ni mtoto wako, anashindwa hata aanze kuangaliaje hiyo video, vituko za unafanya. Like akili zenu nakuanga mmeziekanga wapi? I fail to understand akili inakuanga wapi? Yani ni kama the moment unapanda ndege ukiambianga watu bye pale kwa airport, ukiwapatia zile machange, unatoanga mpaka akili pia unawafungia na zile macoins umebaki nazo, unawaambianga rudini nazo kwa nyumba. I have never understood what's really shida inakuanga wapi? Can someone just make me understand? Ni followers, ni likes, ni fame nataka? Cheap fame. Hizi ma followers na ma likes, ungekuwa wengi wetu tunaweza kuzitanisha zikuwe pesa, ungekuwa uko millionaire, tungekwambia congrats, endelea kufanya hiyo ujinga unafanya. But hawa followers uko nao wengi, hawa ma TikTokers uko, ma likes uko nazo mingi kwa TikTok, hakuna siku ambayo utaziconvert zikuwe pesa, mama, hakuna. So wakati unafanyanga hizi ujinga, jua siku moja ukishikwa na shida, we shall revisit. Internet never forgets. Tutakupostia tena hizi video tukuulize, huyu ni wewe? Ulikuwa unakunya kwa kitanda ya bosi wako? Huyu ni wewe? Ulikuwa unajipiga nanio ukiwa live? We shall revisit. Kuna watu wanaekanga hizi video hata 20 years wanakungojeanga siku ambayo utakuja hapa online na nyenyenye. Uliza wasichana wangapi wenye wamekuwa huku nje Na hizi maujinga ujinga, sijui ma rainbow, sijui manini, saa hizi walienda home waka piu. There is a lady hapa, most of you wanamjua, alikuwa anaitwa Chepto, sijui alikuwa Saudi ama wapi. Rainbow rainbow, mara sijui nini nini. Who sees her online? Nani anamuonanga online? Ukienda home pale maisha na kutandika, unapata kama huku. This avocado ni just two pieces. Imagine it's from Kenya, imetoka kununua Carrefour. This is 10 21 dirham. 21 dirham ni 600 Kenya shillings. 600 Kenya shillings unanunua avocado mbili hizi zinakaa kama mabengo za nanio, mabengo za hyena za Wajackoyah. Then uniambie hiyo home unaenda na hiyo ujinga yako ya rainbow na hizi ujinga ambao umefanya huku, watu wameshaona huko, hiyo uchumi itakupigaje? Saa hizi unga ndio inaelekea 250. So some things ukifanya, usifanye for the sake of kufurahisha few of your friends. Sisi watu wa online tutaangalia, tutakupatia likes, tuta double tap, tutacheka, hatukujui, hatukusaidii na anything. Si kwamba utaleta tena shida yako watu unahitaji usaidizi. We'll be the first one to laugh at you very loudly with our legs up. So wakati ambao unafanyanga hizi maujinga, think of what if. Always think of what if. Ifike pahali nahitaji msaada, nahitaji maoni kutoka kwa somebody. Can I really face people? Kwa sababu these things you are doing zinafikia watu wa home, mabeshte zako, wazazi wako, ma relatives wako. Sasa mko na gathering ya familia home, mmeitwa nyinyi wote, mmefika, ma cousins or manini, then wanaanza kushare ile video yako sasa yenye ulikuwa unafikiria imesha nani, imesha didimia, imesurface sasa 5 years, 10 years later, wanaanza kusema si huyu ni nani yule alikuwa hajajifanya ndio yule. Ha? Hebu muangalie venye na my friend, hautakuwa na sura, you won't have a face. Even guys, at least guys usually their misuse inakuanga minimal, even though hiko, but si sana kama wasichana. Ukiwa idle sana, tafuta kitu usome kama unataka kuutilize hiyo time yako sana. Tafuta yani engagement groups, kwa sababu kuna pia tu groups za udaku hapa nje, nini imehappen, nani amefanya nini na nini na nini. Kuna mabifu za ujinga hapa nje, mkutusiana tusiana, yani hamutakiani tu, which is life, is normal for you to grow, for you to be strong. Vitu kama hizi lazima zikue, but usifanye nonsense ambazo zitakufanya uregret ukishakuwa mshosho, sababu hizi vitu, I'm telling you, they will catch up. You think it's a joke? Uliza watu wengine walichora matattoo kubwa kubwa kwa mwili, alafu saizi ushazeeka tattoo ulikuwa umechora nyoka, saizi na kamamba mamba imeoza inalia. Wengine ulichorewa butterfly kubwa kwa matiti ukiwa bado ukiwa wewe ndio kusema ukiringia mayut. Saizi inakaa inzi imekwama kwa matope. Haya. Anyways, maisha ni yako. Wacha sisi tushughulika na yetu, lakini usituanikie ujinga online. Watoto wetu wako huko, wazazi wetu wako huko. Kuna vitu hatutaki kuona. Kama wewe unajisikia wewe ni mtamu sana, jikule ama pelekea mori yako akukule, but tusiletee ujinga online. We don't want to see this type of nonsense. Tuletee mind vitu zingine zitatuelimisha, zitatufungua akili. Si ujinga zitaanza tufanye tu regret mpaka tuseme mtu akikuonyesha wewe unasema huyu si Mkenya, simjui. Ah, huyu si Mkenya, huyu lazima kwetu ni Mganda, but unajua 100% huyu ni Mkenya. Like you are making us sometimes feel ashamed of whatever you ladies do online for the sake of followers and likes. Na kuwa fame. Fame haikupeleki pahali. Oh, unaona wale watu wana acting zile maprogram zetu sijui za manini nini za home Nairobi sijui nini nini. Wako wapi? Mwingine si ndio ujuzi ameshikwa kwa hoteli amekula ameshindwa kulipa bili ya 18,000. Wakati wewe ni fame Kenya mzima na kujua, mfuko imetoboka, huna kitu. Kuwa underground. Let your success make the noise. Si wewe unatupigia makelele. Wacha wakujuange na kitu umefanya kuwa he, huyu usimchezee msichana ako Saudi, ako Dubai ni maid, lakini amefanya this and this and this. Si unaona yule msichana anatua kingi pale TikTok, ulishamwona kitu alifanya jana, then what next? After umeshafanya hizo, what next? That's always what I ask myself. Alafu yeah, umeshaonyesha watu unajua kukunya kwa bedi yao bosi wako, alafu umeshaonyesha watu unajua kujifanya hivyo mbele ya watu, alafu what next? Ni wewe tu. Akili mtu wangu, akili. You are here for some few years only ama days. Tafuta pesa, rudi kwenu. Hizi ujinga kafanyie kwenu, kama uko kwa nyumba yako umejenga. Usifanyie hizi ujinga kwa nyumba ya mtu. Bosi wako akifikiwa na hii kitu saa hizi, si wewe una kazi. Then wale watu ambao wanakudepend huko home, uko na mtoto analipa school fees, uko na wazazi wanakutegemea, how will you sustain them? So ujinga zingine mkifanya, Think of repercussions. What next? Nini hii ikihappen, nini itafanyika? Kwa sababu mimi siwezi ona house girl wangu amejipiga hiyo, amefanya vitu kama hiyo, kisha nimwache bado kwa nyumba yangu. Never. The same same day, the same same second ya nimeona hiyo video, sitaki kujua atalala kwa barabara ama wapi. Hakunanga cha second chance. Watu wengine they don't believe in second chance. Kama umelifanya ya kwanza utafanya ya pili, na kama umefanya ya kwanza in front of everyone inamaanisha unafanyanga, si kitu ni mgeni kwako. Anyway, I'm your boy Coach Patricko. Thank you so much for watching. Nipatie comment yako hapo chini. Let's see, like, wacha tuone what are you guys thinking about hizi behavior ambazo zimekuwa too much. Yani it's more of dark side of TikTok. Ina run people crazy. Crazy. Until next time, take care. Cheers.